Na mtazamaji, mwili wa mwanamume mwenye umri wa miaka 38 aliyezikwa akiwa hai akichimba kisima cha maji katika kijiji cha Nasirongo, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, hatimaye umefukuliwa. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, marehemu Patrick Mande alifunikwa na mchanga alipokuwa akichimba kisima akiwa na wenzake watatu Jumapili iliyopita, huku juhudi za kumwokoa zikigonga mwamba. Iliwalazimu wenyeji kupata usaidizi wa tingatinga lililochimbua mchanga baada ya juhudi zao kukosa kuzaa matunda kwa siku tatu mfululizo.
Kuna ajali imefanyika. Nafikiria nilikimbia haraka sana nikafika hapa, na baada ya kufika nikapata bado hajakata roho. Nilikuwa nasikia kwa undani akifanya hiyo sauti nilikuwa nasikia nikiwa hapo juu. Kwa muda tu kidogo tu, baadaye tukasikia ndani pia kitu kaanguka. Nafikiria ni ukuta ulikuwa unabomoka. So wakati ukuta ulipobomoka, nafikiria pia ulizidi kumfinyilia chini.
So kufika hiyo siku ya Jumatatu nikapigiwa simu saa 12 jioni. So katika hali ya kwamba kuna mambo imetendeka hapa nyumbani, sikuweza kujua kwamba imetendeka kiasi hii. Na unajua mambo naye yakitendeka mara nyingi mtu hupangi mambo mengine. Hii ni emergency ambayo imetupata katika hali ambao hatukuwa tunatarajia. Tunajua kwamba kuanzia mwanzo wa kila kitu mambo yamekuwa mazuri, ikafika dakika mambo yakatendeka.
Na yeye ni mtu ambaye alikuwa anatafutia watoto wake riziki ya kila siku. Alikuwa na mtoto form 1 na standard 8. Tena ni mtu ambaye alikuwa anafanya bidii ili watoto wapate chakula, na kazi yake ni kuchimba vyoo na visima. Na huyu kijana sasa alifunikwa na udongo akichimba kisima.
Sasa kwa kimila huwa kama amekufia mahali, huwa wanamtoa na kama mahindi kunia, alafu na mbuzi wanamseula kutoka kwa boma. Kiwa wasio wamseula na hiyo vitu, atakuwa amepaki tu hapo mpaka wamuwekee vitu hiyo aende nayo.